Yes, bwana, draw iliisha, ilifanyika. Sasa ni session ya pili, na wakati huu tunakwenda kuangalia mnyama na safari yake, tunakwenda kuangalia mnyama na mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye. Simba wamepangiwa na Mighty Wanderers au Nomads au Engelezi, jina jingine la ziada hilo. Yes, all the way kutokea Blantyre, Malawi. Hawa ndo wapinzani wao katika preliminary round ya CAF Champions League kabla ya kwenda hatua inayofuata. Huko hatua inayofuata hatujadili kwa sasa. Kwa sasa tunamjadili huyu mpinzani ambaye yuko mbele yake. Hii hatua inaitwa preliminary round, preliminary round, lakini ziko mbili, yaani hizi hatua za awali ziko mbili, so tunaita preliminary rounds. Unatoka hii ya kwanza unaenda nyingine ya pili. Kwa hiyo kuna first preliminary round ndo hii, alafu kuna second preliminary round, hatua ya awali ya kwanza, alafu kuna hatua ya awali ya pili kuelekea group stage. Sasa mpinzani ambaye yuko mbele yake mnyama ni Mighty Wanderers. Hawa Mighty Wanderers ni akina nani? Mighty Wanderers wanatokea Malawi, Malawi ambako timu zetu za Tanzania zimekuwa zikidominate mpira wa kanda hii ya Afrika Mashariki zinapopangiwa na timu za Afrika Mashariki na Kati. Yani nikisema Afrika Mashariki sasa natoka katika CECAFA na kwenda katika zoni, yani geographical. Tukwenda kwenye geographic, haya mataifa yote ambayo tunapakana nayo kwa sasa hivi, level yetu ya mpira kama taifa ni kubwa ukilinganisha na hayo mataifa. Sasa Malawi wanakotokea hawa Mighty Wanderers wenyewe ni timu kubwa ndani ya Malawi, ni timu yenye heshima, ni timu miongoni mwa timu kongwe ndani ya Malawi. Ilikuwa ikichallenge sana kwenye miaka ya nyuma, lakini wamerudi tena kwenye makali kwa wakati huu. Sasa katika kandanda ya Malawi, timu hatari zaidi ni Nyasa Big Bullet, yaani hao ndo hatari zaidi kwenye taifa lao. Lakini hao Nyasa Big Bullet wamewahi kukutana na mnyama, wamewahi kukutana na mnyama home away, yani ilipigwa kule Blantyre ikaja kupigwa na hapa na Tanzania katika uwanja wa Mkapa, na mechi zote mbili walipoteza Nyasa Big Bullet. Ya kule nakumbuka walipoteza goli 2-0 na ya pili walipigwa Mkapa walipoteza goli 2-0, aggregate goli 4-0. Hiyo ni timu yao bora zaidi ndani ya Malawi. At that time Nyasa Big Bullet ilikuwa tishio. Unajua sasa hivi msimu uliopita Nyasa hawajachukua ubingwa, eh? Ubingwa ndio umeenda kwa hawa Mighty Wanderers, lakini Nyasa ambayo hii inaonekana ndo timu yao bora zaidi kwamba inaweza kumchallenge timu za Kitanzania, labda ile season wanacheza na Simba ilikuwa ina qualities kweli kweli kwenye kikosi, qualities nyingi, akina Hassan Kajoke alikuwa, akina Idana Chimwemwe alikuwa, Adepoju Babatunde striker Nigeria ambaye amebadilisha uraia sasa hivi amekuwa Malawi. Walikuwa wengi of course, wachezaji wengi wa Big Bullet, ile Big Bullet ya moto ndo alienda kucheza na Simba. Mnyama akamchapa kule kule Blantyre, Kamuzu Stadium, akamwambia haya, tukutane Dar es Salaam. Kafika Dar es Salaam, mnyama akapiga tena chuma mbili, Nyasa Big Bullet out, mnyama anakwenda hatua inayofuata, anakwenda kucheza Primeiro de Agosto na wanafanikiwa kumfunga, anaingia tena katika group stage. Kwa hiyo ni business as usual. Last campaign tulishuhudia mtani wao kwa maana Young Africans wakicheza na Silver Strikers Sharp Mabankers, mechi ambayo ilipigwa Lilongwe katika uwanja wa Bingu. Young Africans alipoteza goli 1-0, akaja kubadilisha matokeo katika ardhi ya Tanzania akashinda Young Africans na ikamfanya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hiyo ni kumbukumbu fupi tu ya timu za Malawi na Tanzania kwenye miaka ya hivi karibuni, lakini upande mwingine Might ni timu tishio sasa hivi na ni timu ambayo sio ya mchezaji mmoja mmoja. Nimejaribu kufanya research. Might sio timu ya mchezaji mmoja mmoja. Nasema hivyo kwa nini? Wana timu, yani as a team, wana timu. Mchezaji ambaye alikuwa at least ungeweza kumnyoshea kidole kwamba huyu ana kitu, alikuwa ni Wisdom Mpinganjira. Wisdom Mpinganjira aliondoka Might, aliondoka last time, nakumbuka alikuwa anaenda Msumbiji Black Bulls, ile timu ya Msumbiji Maputo ambayo ina uchumi mkubwa sana, iko chini ya Luis Najib. Alienda kule, hiyo ndo mara ya mwisho nakumbuka. Lakini mbali na hapo, wana wachezaji wengi wazuri of course, lakini sio daraja la kutisha na wameitengeneza team, so they have a team kuliko mchezaji mmoja mmoja. Of course kuna baadhi ya wachezaji wazuri waliokufanya vizuri kwenye season 3 4 zilizopita. Nakumbuka kwa mfano kama Clement Nyondo wakati anacheza Dedza United ya Salima alifanikiwa kuwa mfungaji bora. Anacheza Dedza na akawa mfungaji bora. Baadaye akaenda alitoka Dedza, kuna timu alienda kabla ya Mighty. Sasa hivi ndo ameingia Mighty Wanderers. Kwa hiyo yuko Mighty, mshambuliaji Clement Nyondo miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini bado yani najaribu kutaja hawa wachezaji, lakini bado kuna daraja hawajafika. Yani mbali sana ukikompea hilo daraja la hawa wachezaji na wataja ukilinganisha na wachezaji wa Simba. So Simba katika hii mechi anaingia kama favorite, inaingia kama timu hatari, timu yenye nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Mighty Wanderers wanaingia kwenye hii mechi kama timu ya pili, yani wenyewe wanaamini hivyo kwamba sisi ni timu ya pili. Simba ni timu ya kwanza katika hiyo mechi. Simba na qualities nyingi, wana rekodi nzuri na timu za huku za COSAFA. Haya mataifa ya COSAFA huku Simba kaweka sana heshima, yaani kuanzia Zambia hapa ukienda Swazilandi miaka hii kwenye hii kipindi cha miaka 10 kapiga Mbabane Swallows pale Swazilandi, kapiga Nsingizini Hotspurs pale, ukienda Botswana kapiga Jwaneng Galaxy pale, amepiga Gaborone United, ukienda let's say wapi ya Msumbiji bado hawajaenda Simba. Mataifa ya huku kusini kwingine ambako ameenda, sehemu ambayo kidogo anapata challenge na of course ndio mpira mkubwa ni South Africa. Of course alienda Zimbabwe pia alipoteza Zimbabwe, Perfect Chikwende, Platinums. Lakini Malawi hiyo yenyewe ameenda hapo, ameweka heshima yake. Kwa hiyo Simba hii kanda ya Sud hii ya kusini amekuwa akifanya vizuri sana. So huyu Malawi anaingia akiwa anajua kwamba Simba ni timu tishio. Sasa mbali na uzuri huo wote ambao tunaozungumzia, lazima kuwepo na points za kumheshimu mpinzani, kwa sababu surprise sometimes zinatokea. Simba ilishafanywa surprise za kutosha tu na hizo timu za kusini. Ameshawahi kufanyiwa surprise na timu za South Africa, ameshawahi kufanyiwa surprise na Jwaneng Galaxy, alishinda kule akaja hapa akapasuka. Msimu uliopita alicheza na Gaborone United, alishinda goli moja kule Botswana. Mechi ya pili imekuja kuchezwa hapa ikawa 1-1 kwa Mbinde hapa, 1-1 kwa Mbinde. Msimu uliopita Young Africans dhidi ya Silver Strikers kapigwa moja pale Bingu, kaja hapa kupindua matokeo, lakini pia mechi yenyewe haikuwa nyepesi. Kwa hiyo kuna namna ya kuziendea hizi mechi. Wapinzani kweli ni dhaifu, lakini isiingie kwenye mind ya wachezaji kwamba hawa wapinzani ni dhaifu. Hiyo ni hatari, hiyo ni mbaya kabisa, kwa sababu hizi timu zinazotokea huku COSAFA, nimewahi kuzungumzia kwenye session zilizopita nyingi zilizopita nikizungumzia timu za COSAFA, lakini hata session ambayo nazungumzia Young Africans kwamba wanakwenda kucheza na Gaborone United, hawa wanakwenda kucheza na Mighty Wanderers. Hizo timu msitegemee kupaki basi, discipline ya kupaki basi hakuna kabisa. Wenyewe wanashambulia. Kama una quality ya kuwafungua kwenda kwa, ya kupita kwenda kuwafunga, nenda kawafunge, na hao watakuja kwenye lango lako, watakuja. Kwa hiyo ni wapinzani ambao sio kwa underrate kabisa, sio kwa underrate kabisa, ni wa kufanyia mpango kazi kwa ajili ya kwenda kwa beat kwenda hatua inayofuata. But all in all, Simba ni favorite katika this campaign ya first preliminary round kuelekea katika hatua inayofuata. Ni Mighty Wanderers, kazi ipo, kazi wanayo, lakini heshima inahitajika. Hilo ndo kubwa zaidi, lakini unaweza kuniandikia pia kwenye comment hapo, unaona Simba anavukaje katika hatua hii kwenda katika hatua inayofuata, anavukaje on aggregate maybe, unaona vipi, ili baadaye tunaweza tukasoma risiti baadaye. Lakini bado sessions zinaendelea, usikae mbali na jukwaa, sessions zinaendelea. Tutamwangalia pia Azam FC na safari yake, tutamwangalia Singida Black Stars na safari yake, tutamwangalia baada ya hapo tutaangalia reaction. Kuna reaction nyingi, yani kuna vitu vingi vya kukaa hapo, kuna vitu vingi vya kukaa, ingaje niko busy busy. Leo kuna finali ya CECAFA, kesho kuna activities nyingine sehemu nyingine. Kwa hiyo nikipata muda tutazungumza vizuri. Kuna vitu vingi vya kuzungumza ili muweze kupata picha pana zaidi. Lengo langu uingie kwenye mechi, unamwangalia mnyama anacheza, unamwangalia Yanga anacheza, unamwangalia Singida anacheza, unamwangalia Azam anacheza, una picha kubwa Ya michuano hiyo, yani kuanzia uwanja, wachezaji hatari na kadhalika. Kwa hiyo this is just a hint introduction, ilibidi nigusie, lakini bado kuna package kubwa inakuja, so usikae mbali na hii platform Mzinga Sports, bila kusahau kusubscribe.